Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Innal hamdalillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Lukmaan, na jana tulisimama katika aya 11. Kwa hivyo leo tunaingia katika kisa chake mwenyewe mzee Lukmaan hapa, kwa kuanzia aya ya 12. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. نعم. وإذ قال لقمان لابنه، وإذ قال لقمان لابنه، nafuatia ndo nasaha zinaanza, lakini aya hii ya mwanzo ya 12, walaqad atayna Luqmana alhikma, na kwa hakika tulimpa Luqman hikma kubwa sana. Na rasul hikma makhafat Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kumwahidi Mwenyezi Mungu, kumwabudu yeye peke yake. Na katika kumwabudu kunaingia shukrani ndani yake. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile alivyokuumba, akakuruzuku, akakupa kila neema. Kwa hivyo mukabil nini? Unalipa shukrani. Na njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kumwabudu na kumtii kila amri yake na kujiepusha makatazo yake. Na hili jambo ni muhimu. La mwanzo kabisa lilokuwa muhimu sana, kwamba alijifunza yeye katika hikma aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kitu kikubwa kama kumshukuru Allah. Walaqad atayna Luqmana alhikma, na kwa hakika tulimpa hikma akaweza kujua mambo ya vilivyo, hasa kwamba hakuna kitu kikubwa kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu na ndio hikma yenyewe kubwa. Alhikmatu huwa alisaba fi al-umur. Alhikma hufahamu alfiqh fi ad-din. Alfiqh fi ad-din fahamu ad-din tamam, kuijua dini vilivyo, kuwa faqih, mtu mwenye kufahamu mambo kama inavyotakikana, kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu kasema hapa kwamba kwa hakika tumempa Luqman hikma, basi bila shaka kampa kitu kitukufu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqara, yuti al-hikmata man yasha, humpa hikma anayemtaka. Waman yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma basi amepewa nini? Khairi nyingi sana. Naam. Kwa hivyo alhikma huwa alfahm, kule kufahamu mambo, walilm, na kupewa ilmu, sawa, watabir pia, na kuweza kuabir ilmu ile na kuitumia kama ipasavyo. Na Mwenyezi Mungu amemwamrisha Luqman amshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kajua kwamba shukrani ni kitu muhimu sana, na kapewa amri sasa, anishkur, ya kwamba mshukuru, ulete shukrani lillah, kwa ajili ya Allah, na usifikiri kwamba unamfanyia wema sana Mwenyezi Mungu ndio umshukuru. La, waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi, mwenye kushukuru anajifanyia nafsi yake mwenyewe kwa maslaha yake mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji shukrani yake. Yaudu naf'u dhalika linafsihi, Inamrejea manufaa yake nafsi yake mwenyewe huyu mtu anayeshukuru. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Allahu samad, Allahu ghaniyun, Allahu hamid. Waman yashkuru fa innama yashkuru nafsihi, na kinyume chake waman kafara, na anayekanusha na kukataa na kukufuru na kupinga na kutokushukuru, fa inna Allaha ghaniyun hamid. Ghaniyun mustaghni an khadamati al-insan, mustaghni an nini? Ma fi al-insan, hahitaji mkwasi. Ghaniyu yani anajitosheleza kila kitu, anataka nini kwa binadamu? Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Mwenyezi Mungu hachukui anapoamrisha chinja, la nyama yake wala damu yake kile kinachochinjwa, walakin yanalu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu anataka ile takwa yenu na ucha Mungu wenu basi, ili kurejeeni wenyewe. Waman shakara fa innama yashkuru nafsi. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, waman amila salihan falianfusihim yamhadun, mwenye kufanya mema anaifanyia nafsi yake tu. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Ghaniyun anil ibad, hataki msaada wote. Wallahu wasi'un, ana wasaa mkubwa. Na binadamu anapoambiwa toa sadaka, sio kama Mwenyezi Mungu anataka, lakini anamtakia kheri binadamu ajitakase. Mwenyezi Mungu ghaniyun, Mwenyezi Mungu hahitaji kitu. Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Mwenyezi Mungu alghina bimaana mtu kujitosheleza, kujitosheleza na kila kitu. Kwa hivyo hataki chochote kwa mwenziwe, hataki isipokuwa mwenyewe anajitosheleza. Na tunaposoma katika sura Al-Laili idha yaghsha, fa amma man ata wattaqa sadaqa bilhusna fasanuyasiru liyusra wa amma man bakhila, lakini Abu Jahil wenziwe, na yule aliyefanya ubakhili, wastaghna, maana yake istaghna, raa annahu ghani. Na ghani sisi tunavyotumia sasa kwamba mtu tajiri tu, tajiri wa mali, wana mali nyingi, unasema thari. Thari ni mtu mwenye mali, lakini mara nyingi hutumika ghani pahala pa thari, min al-athriya, miongoni mwa matajiri wakubwa. Thari ni tajiri wa mali, anahesabu zake kwa mabilioni ya madola, kwa mabilioni ya nini, asio thari. Lakini ghani ni mtu ambaye imetumika sasa kwa maana moja tu kwamba ana pesa ya kutosha, hataki, hana haja ya pesa ya mtu mwingine. Lakini ghani istaghna, alijiona kwamba anajitosheleza, ana maardhi, ana watumwa, ana shamba, ana wanyama, ana kila kitu, ana wanawake. Unajua zamani Makureshi na nini wakistarehe, kila aina starehe, wanalewa, wanafanya kila kitu. Istaghna yani nikaona hataki msaada wa Mwenyezi Mungu, hataki nini? Hataki rehma za Mwenyezi Mungu. Makafiri sio, lakini Abu Jahil na wenzie, ama man bakhila, na hii imemsababisha akawa bakhili. Wastaghna, akajitosheleza nafsi yake, akajiona. Alafu ndio akadhaba bilhusna, akakadhibisha Uislamu. Nataka njia hiyo pita, nataka fasanu yasiru, tutamsahilishia njia basi ile usra kwenye kumpeleka kwenye motoni baadaye. Subhana. Kwa hivyo neno ghani linapokuja kwa Mwenyezi Mungu, ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, nyie mafakiri, nyie mnahitajia kila kitu kwa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. In yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid wama dhalika ala Allah biaziz. Akitaka anaweza kukuondosheni akaleta wengine, wote si jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Katika sura Fatir ina maana kwamba ukiona neno ghani na anaposifiwa Allah, kwa hivyo linganisha na binadamu anavyohitajia kila kitu kwa mwenziwe au kwa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ghani, anajitosheleza na kila kitu, mkwasi tunasema. Fa inna waman kafara, na anayekufuru Mwenyezi Mungu anakosa kitu? Abadan. Fa inna Allah ghaniyun, tena alafu hamid, Mwenyezi Mungu ni mkwasi na mwenye kuhimidiwa na kusifiwa kwa kila jema.
Sasa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa na kumpa kila kiumbe anachokihitajia katika maisha yake. Kwa hivyo ikiwa Lukmaan amepewa hikma na akaona kwamba jambo lilikuwa muhimu katika hikma ile, kitu cha mwanzo lazima mshukuru Allah, anishkuru lillah. Kwanza kwa sababu kubwa wataka radhi za Mwenyezi Mungu, na sababu ya pili unachuma thawabu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sababu ya tatu, kila ukishukuru unapoa zaidi. Mkishukuru mnapoa nini? Mnapoa zaidi, au sivyo? Si ndio aya zinavyosema, au sivyo? Ukishukuru anazidishiwa zaidi. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Sasa hivi tunaingia katika aya ya 13. Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Tayeb, aya hii Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka ya Muhammad, wa idh qala Lukmaan, kumbuka ya Muhammad wakati aliposema Lukmaan libnihi, kwa kumwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu. Na hakuna mtu anayempendelea ya kheri kabisa kuliko mtu kwa mwanawe. Kwa hivyo anapomtunikia jambo hili, nasaha ilikuwa muhimu sana, ya bunayya la tushrik billah. Nasaha zote zinazofuatia zinakuja chini ya la tushrik billah, kwa sababu ashirku billah itakupeleka motoni milele, huwezi kutoka humo. Na tauhidullah, kumwahidi Mwenyezi Mungu na kumwabudu pekee, unakupeleka peponi milele. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe akishirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalik, chini ya shirku billah katika amali zote min alkabair, basi zinaweza zikasameheka kwa istighfar na tauba na kujuta na kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuto kuendelea kufanya tena. Basi chochote min alkabair inaweza kufutika ukasamehewa ukaingia peponi, lakini shirk kasema kwa aya hasa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika, na husamehe chini ya shirk. Kwa hivyo min alkabair yote mambo makubwa makubwa maasi, top kabisa iko juu ashirku billah. Na hilo lilokuwa top kwanza anamuhusia mwanawe mbio mbio, wa qala Lukmanu libnihi wa huwa yaidhuhu, na huku akimpa mawaidha na akimpa nasaha, ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika ushirikina la bila shaka ni dhulma iliyo kubwa kabisa, kwa sababu hii dhulumu mtu anaidhulumu nafsi yake kwa kuipeleka katika moto. Anapoidhulumu nafsi yake, kwa hivyo shirikina wake umemfanya nini? Umemwangamiza mwenyewe basi. Na inna shirka la dhulmun adhim, kule Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kwa kushirikisha Mwenyezi Mungu haghufiri kabisa, asamehe. Na akasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wale waliofanya fanya makosa wakafanya dhambi dhambi na nini, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa rehema ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu innahu huwa alghafurur rahim. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Naam, akitubu mtu anasamehewa kila kitu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Tayeb, sasa vipi basi unasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia na huku unasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, au sivyo?
Mwenyezi Mungu hasamehe akishirikishwa, na ghairi ya kushirikishwa anaweza kusamehe, na huku anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Hakuna mgongano hapo. Umefahamika hapo eh? Huku anasema inna Allah la yaghfiru, hasamehe, na huku anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Sawa? Naam, hakuna mgongano hata kidogo, ya kwamba huku anaambiwa mshirikina kafir anaikataa basi asamehewe, lakini huku anaambiwa ibadi alladhina asrafu, waja wangu waliosema la ilaha illa Allah, waliofanya makosa, rudi kwa Mwenyezi Mungu, omba toba, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Yani sio mshirikina. Kwa hivyo la yushrik aljamia, katika wale watu ambao ibadi na ibadi katika waja wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna mgongano kabisa, au sio? Kwa hivyo atauba inafuta kila dhambi ma ala shirk, akiendelea nayo musiru ala shirki akafa, wa mata ala shirkihi, akafa katika ushirikina.